Shosti Tusemezane.
Okay. Kuna hichi kitu ambacho watu wengi wanasema ni trend, lakini mi naomba tusichukulie kama trend. Single mothers. Ah, masingo maza oe. Okay. Wanawake wengi siku hizi wamekuwa single mothers by default, by decisions, by different circumstances. Default inamaanisha mwenzako amefariki. That is default, unakuwa single mother. Circumstance inamaanisha mmekaa sehemu moja, mmeona oya, kila mtu na njia yake, umeona eh? Alafu wengine tu wamekuwa single mothers kwa ajili ya decisions and everything. Lakini naomba tuongelee upande mdogo sana wa kuwa single mothers. Kuna single mothers ambao namba moja, mwanaume amefariki, unalea mtoto mwenyewe. Namba mbili, mwanaume ana pop kama message kwenye simu, yani ana pop, anakuja weekends, anamuona mtoto, lakini most of the time kwenye 12 hours per day, kwenye 24 hours per day una play 24 hours, 23 hours and a half. Yeye anakuja labda half an hour, lakini sio kila siku, labda kwa mwezi mara moja na nini, lakini most of the time una raise mtoto mwenyewe. Alafu kuna ile single mothers, shit happen, umekuja umezaa na mume wa mtu, you didn't know au you knew it, and mwanaume ameamua kukuacha, kukataa mimba na kadhalika. Lakini kuna kitu ambacho single mothers wengi wanakipitia wote hawa. Vitu naweza nikasema vitatu, vinne au vitano, lakini I'll mesh randomly kwamba nitavitaja randomly. Kwanza ni emotion stabilities. Emotion stability nikiwa namaanisha kwamba jinsi gani anavyoweza kubalance emotion zake za maumivu yake alionayo na kulea. If this person, this woman, she is not emotion stability, huku kwa mtoto lazima kuwe na shida, sawa eh? Kwa watu wengi wanakuwa na driven na maumivu yaliyoko ndani yao kutokana na circumstances za mahusiano, za malezi, kwa hiyo anakosa emotion stability. Kwa hiyo watu wengi they face this, wanawake wengi ambao they raise the kids themselves, they face this, sawa eh? Ninaongelea wanawake kwa sababu mimi ni mwanamke pia. Kwa hiyo ninaongelea upande ambao wanawake, I can talk much about women kuliko mwanaume anaye raise mtoto mwenyewe, sawa eh? Alafu pia kitu kingine kinakuwa kwenye emotion stability ni pale ambako kitu kingine kinakuwa ni balancing. Balancing kati ya kuwa mama na kuwa baba pamoja. Both. Unatakiwa uwe mama na uwe baba. Mtoto wako anatakiwa asikie sauti zote mbili kutoka kwako, kwamba unatakiwa kuwa mpole kama mama na kuwa mkali kama baba. Unatakiwa umhudumie mtoto wako kama mama, kuwa rafiki, ears to sikio, ile la kusikia, lakini I mean, sikio la kuwepo la kumsikiza mtoto wako, lakini pia unatakiwa uwe kama baba, una roho ngumu kwa mtoto akizingua, unaweza kumwadhibu, unaweza kufanyaje beyond uwezo wako. That balancing, kwamba unatakiwa ubalance pande zote mbili kwa mtu mmoja, sawa eh? Alafu kitu kingine tena what single mothers always face ni maumivu, naweza kusema maumivu ambayo tunaweza tukaweka kwenye way ya kwamba hakuna mwanamke au naamini binadamu yoyote ambaye anatamani kupata mtoto alafu I raise mtoto wake mwenyewe in any circumstances. Hata naamini wanaume hawatamani kulea watoto wao wenyewe au kulea mtoto wake na mwanamke mwingine sio aliyezaa naye, lakini ma circumstances yanayotokea yanatufanyaga kuwa hivyo, lakini maumivu. Yes, we've been happy in public. Yes, I'm a mother. I'm a single mother. Lakini maumivu. Most of the single mothers, they can cry overnight and over. Sio kwa sababu ya mwanaume, kwa sababu walivyosema kuzaa sio kazi. Kazi ni kulea. It's totally true. And it's totally true.
Kwa wengi they face maumivu ya kubalance themselves, kubalance kuwa mama bora, kubalance kuwa mzazi bora, kubalance kumraise mtoto katika good way, kubalance any circumstance situations zote, ili mizani mtoto aone anapata vyote, japo sio vyote per se, kwamba you have to be there for her or him mtoto, and you have to be there, haijalishi you are down, haijalishi you are weak, haijalishi, but you have to show up and stand up. Kwa hiyo muda mwingine wanalemewa, na muda mwingi wanaolemewa ndo maumivu yanapokuja, they carry it on. Muda mwingine ndo wanayatoa kwa hasira zikizidi, wanatoa kwa mtoto, lakini most of the time ni kutokana na vitu ambavyo nimevitaja hapo nyuma kwamba we have emotion imbalances, kuna jinsi ya kubalance themselves and everything. Lakini shout out to all single mothers out there ambao they can do that both na kuraise watoto wao despite every circumstance they are passing through.